Bongo Trendy TV.
Of course mtazamaji wa Bongo Trend TV, niko na Bambo. Sema Bambo, umewaka leo eh?
Yani kama unavyoona nimewaka kweli kweli, mambo ya white, yani moyo lazi. Huko pure fresh kabisa. Yeah.
Mashabiki wa Simba sio shida zenu kabisa.
Shida zitokee wapi? Eh? Kila siku makwapa yanauma kunyanyua mikombe tu, mikwapa yanauma. Yani mpaka anamwambia vunja bei tushonee nguo ngumu humu, sije zikapasuka na upepo. Kwa sababu kila saa unanyanyua kombe hivi, unaweza ukapasuka kwa hapa hivi hivi, unaona? Kwa hiyo ni hivyo tu kwamba Simba tunalaa mno.
Okay, big time. Okay, tuendelee. Okay, big time. Tukiangalia Simba rekodi yake ni nzuri. Misimu minne mfululizo ni rekodi kubwa sana. Hii kwenu ina maana gani?
Tunaelekea 20.
Umechukua mara 20?
Mara 20. Yeah, yani ni kwamba kama unavyoona moto unavyouona huko hivyo na mazingira tunayaona, unasajili vizuri, unauza vizuri. Yeah. Yani ni timu ya kwanza ambayo ikasajili mchezaji mzuri mara zote, alafu pia tunauza vizuri. Kama unaona mashabiki wa Simba wana migali mikubwa mikubwa, popo popo popo. Yaani kwa mashabiki fulani ungesikia baskeli.
Sema mna miss Haji Manara
Tumisi kwa vipi yani?
kwa zile mbwembwe zake shamra shamra alizokuwa nazo.
Wakati yupo Manara, mimi hata siku moja ushaniona nakuja hivi afu natokea kama hivi au kwenye nani shughuli kama hii. Watu kama wale ndio kama wanaposema msukule, yani kwamba wanabana hata nafasi ya wengine. Mtu mmoja anabana. Sasa we unacheza? Eh? We kuongea tu kama mimi umekuwa mtu wa aina gani? Kwa hiyo sisi hatuwezi kumisi mtu kama mimi, naona ni afadhali sana. Kwa sababu tulikuwa tunakosa chance.
Yale makubwa ambayo aliyafanya wakati ule kuizungumzia kuwa na slogan kali kali zilichangia Simba kuwa na hamasa kubwa sana. Ni kweli tumpe mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, lakini Bambo
Ndio. Sasa alifunga goli
aliwapa hamasa wachezaji na mashabiki kwa ujumla.
au kuna siku amepiga kona Manara? Kuna siku Manara kapiga penalty? Au kuna siku kachukua mpira kwa mkono kautupa golini? Ni maneno tu ambayo yanazungumzika, mengine pengine material alikuwa anapata kwetu sisi. Unamwambia tu maneno yale tuzungumza hili, anaenda kuzungumza. Lakini sio yeye kubuni, anabuni anawezea wapi? Yeah.
This time mashabiki wa Yanga wanaita Makolo FC kwa sababu jezi za Simba zinasemekana ama wenyewe wanavyoona kwamba zina matangazo mengi sana. Hili jina la Makolo umelipokeleaje?
Unaona hii? Mwezi na ngapi?
Mwezi 29.
Hiyo ni sabuni, watatoa sana povu safari hii. Tutawatoa povu kweli kweli kwa hilo. Yaani wao wanazungumza tu lakini jezi inabaki pale pale. Hii si makorokoro, yani hii ni material. Umenielewa? Simba ina vitu vingi lazima vionekane kwenye jezi. Tusipangiane nini cha kufanya.
Big time, sema safari hii Simba mmejipanga kufika mbali kwenye klabu bingwa labda?
Yani kwa kweli pia na Mungu pia anahusika kwa sababu sisi tunachokifanya tunafanya katika mazingira ambayo ya Mungu kabisa. Sio kusema kwamba tunamwendea mtu kwa mganga, lakini tunachukua kama kawaida mara 20 kama nilivyokuambia.
Sema unamwona Simba mwenzako JB huyo.
Yeah, yupo.
Mpe salamu Simba mwenzako.
Bwana Simba mwenzangu JB vipi? Safi safi. Naona niko na JB. Usiona mambo ya Simba hayo. Tuko pamoja bwana.
Sema safari hii pale ushabiki katika usajili wa Simba mchezaji gani ambaye amekuvutia sana?
Sasa hivi kwa kweli katika usajili huu mchezaji ambaye amenivutia sana, ambaye nimependa uwepo wake, ni Mnyasa mwenzangu Banda. Mnyasa mwenzangu Banda. Wakungamanga chikepa kunyanja kumuchi mbalimbali. Yeah.
Okay, Bambo, kwa kumalizia kabisa, Simba Day mtavunja rekodi za miaka yenu ambayo nyuma mmejiwekea?
Unasema
Mtavunja rekodi yenu ambazo nyuma mlikuwa mmejiwekea?
tunavunja, si bado tunaendelea. Tunavunja, tunaendelea kama kawaida. Safi kabisa. Hamna iana.
Okay, wewe ni shabiki wa muziki by the way. Tumaliza katika muziki hapa. Last time nilipiga story na wewe ukasema kwamba wenye muziki Tanzania ni wawili tu, Diamond na Alikiba. Lakini nowadays tumeona Harmonize pia anafanya tour ya Marekani. Ile tour yake ya Marekani Harmonize unaichukuliaje?
Yule afanye, lakini katika kufanya kwake ndo baraka zenyewe katika kazi za sanaa. Ila naweza kusema kwamba waliofanya mziki mzuri ambaye kidogo naweza nikasema kwamba amejitahidi, hata mimi nimefurahi kama msanii. Hata nikikaa leo rais wa wasanii nitasema msanii fulani ametupa mkono vizuri, kashiriki nje, ni Diamond peke yake.
Kwa nini Harmonize umeonekana kama sio mtu wa kumkubali sana Harmonize?
Siwezi nikamkubali kwa sababu bado sana. Halafu isitoshe pia yeye ni naweza nikamchukulia kama walivyokuwa akina Rich Mavoko, akina Rayvanny, akina Mboso, bado. Yeah.
Deserve kuwa king wa muziki wa Bongo Flava?
Bado kwa sababu yeye hajakuwa na nafasi ya kumwalika mtu.
Kumwalika mtu kivipi?
Yaani kusema kwamba yeye ni msanii naye kaozi watu fulani wakatoka kabisa kuona maisha kaenda vizuri, bado hajafikia hatua hiyo.
Lakini sio amenyanyua kina Ibra, kina Angela, kina Kila amechukua anafanya nao poa.
Ni bado pia nao wale watoto wenzie. Mtu kama Ibra anategemea naye aimbe, amtukane mtu naye asikike. Lakini wapo tu wanaotukana tukana, nasikia tu.
Alimtukana nani Ibra? Alimtukana nani?
Nafikiri kuna nyimbo amechukua. Yeah.
Okay, big, big, big time. Sema Bambo, nowadays muziki umekuwa kama watu wanachukua muziki kutoka nchi mbalimbali. Tumeona Bongo sasa hivi wanafanya sana mapiano, muziki wa Bongo Flava kama umeshuka fulani. Unaumisi muziki wa Bongo Flava?
Wapo wanaofanya vizuri, unaisikia. Haya mapiano sijui mambo ya sauzi ndio utamu wenyewe huo.
Uendelee.
Uendelee tu kama kawaida. Ukiona hata wenyewe huko nje si wanacheza. Yeah. Ubunifu wako wewe mwenyewe tu, watu watakikubali la duniani.
Na swali la kizushi kwako. Wasanii watatu ni wa kike ambao wanafanya poa sana. Nikimweka Zuchu, nikimweka Nandy, nikimweka na Mawasama. Kwako wewe kinara ni nani katika burudani?
Mimi naona Zuchu anakuja vizuri sana. Kama mtu alitoka nyuma akaja kuwa mbele akasikika, basi anafanya vizuri. Yeah, ugomvi wangu mimi ni kwamba kwa nini huyu ametoka nyuma akaja akasikika?
Lakini Harmonize pia alitoka nyuma akaja akasikika.
Ametoka nyuma amekuja amesikika, lakini si unamuona jinsi alivyo? Mazingira yake si unaona bado?
Yapoje?
Ni bado kwamba hajatulia, kwamba kama katukutulia mazingira yake hajatulia vizuri. Mimi
Kwa kumalizia hapa, nataka kama ungekuwa ni mchezaji namba 9 pale Simba, ungeshangiliaje goli la TikTok ambalo umeshinda katika ushindi wa Simba?
yani nakwambia ningeshangilia mpaka radi ingedondoka chini.
Hebu tuonyeshe vile vitendo kama wachezaji wengine wanafanya hivi.
Sawa eh? Yeah.
Ikitokea Simba Dem imefunga unafanyaje Bambo hadi yote kwa mashabiki wa Simba mkifungwa?
Usilete mkosi. Samahani tena ukome kabisa. Tunashinda vizuri, tunawafunga. TP Mazembe watu tumewapiga kila siku. TP Mazembe tunakongoli mpododo kama kawaida. Asante bwana.
Sio sehemu yako Bambo.
Asante jamani. Jamani simu zimekuwa nyingi.
Exclusive.